Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Simba, wana Simba, tumekusanya.
Alivyosema baba padre kwamba nianze, basi mimi nita pledge 100,000. Bwana Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nitatoa shilingi 200,000, lakini leo nitaanza na 50.
Hili kwanza natoa keshi 50,000. Halafu baba, nitatoa gunia moja la mahindi kwa askofu kwa niaba ya waumini wenzangu hapa.
Mimi na familia yangu tutatoa 100,000, natoa shilingi 50,000. Lakini basi baadaye mimi ni mzee wa Simba, tuna jambo letu, tutarudi tena.
Mimi na familia yangu tunaahidi 60,000 na boriti 20.
Yesu asifiwe sana. Mr. and Mrs. Charles Emedi shilingi 50,000.
Sisi tulikuwa na mkakati wa kukusanya shilingi 500,000, lakini kwa leo tumepata shilingi hizo 262,000.
Sifu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana kuwepo pamoja nanyi siku ya leo, siku kubwa, siku ambayo mahubiri yenyewe ilikuwa tayari ni ya mshaamsha ya kwamba tunatakiwa kutoa. Kweli si kweli? Yaani alimaliza yote ambayo ningeweza kuongea. Basi ninamshukuru Mungu.
Mungu na tumemwona Mungu akitutendea mambo makubwa mno. Tumekuwa na harambee tuliyotazamia tukusanye takribani milioni 10. Lakini tunamshukuru Mungu, tunamshukuru na wazee wa kanisa, mgeni rasmi, tumepata milioni 7,900,000. Milioni 7,900,000. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu, tumeona muujiza mkubwa kwetu. Tumeona muujiza mkubwa kwetu. Harambee imeenda vizuri, na hiyo harambee na hela hizo zote tunazipeleka kwenye ujenzi wa vibanda vya kanisa. Kwa kweli namshukuru sana mgeni rasmi, ametushika mkono. Ni Mkristo wetu wa hapa hapa, ni mzee wa kanisa. Tumeona tutafute mgeni rasmi wa ndani.